Japhet, I think in this world we cannot all be millionaire.
Poa sana, imetengenezwa poa sana. Hills ziko all over. Unajua country of a thousand. Pap! Dude. 89th minute. Na eventually ikalipuka. So it's not like I'm unique. Ni kitu pia mimi. Pia hapa hivi Africa kuna lion pia huamka asubuhi. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. Ehe, siku nyingine tena tuna appreciate na tuna thank God for life. Leo mazee niko majuu kiasi within Africa, lakini niko place inaitwa Musanze, iko Rwanda. Nimekuja huku kiasi na tuna thank God that ametufikisha huku. Na lazima tupige positivity story wherever we are because hiyo ndo tuna believe. Tunafaa kushare na wasee ndo tujenge hii society yetu, ama vipi? So leo niko Musanze in Rwanda na positivity story yangu inatokea hapa mazee. Venye mkuru sema mandhari si mbaya sana, mandhari ni poa na tuna enjoy sana. Leo nataka kubonga kitu simple sana sana, hata ita take dakika 5 of your time, na ni kusema kuenjoy, kuenjoy. Enjoy. Ukipata hako ka moment kadogo ka kuenjoy, enjoy. Juu life iko na pressure mob sana, lazima tujaribu kuenjoy hii life penye tunaweza. Ni kama leo na niko hii place inaitwa Musanze. Hii hoteli ni poa sana penye tuko. Iko na vitu mob za kurelax. Na nimesema acha ni enjoy hii moment. Juu hii moment si ya kila siku. Hivi karibuni narudi mtaani kuendelea na hustle zangu. Sasa hivi nimepata moment ya kuenjoy, wacha ni enjoy. So pia ukipata chance, enjoy. Enjoy, enjoy kitu yoyote. Si lazima ati ku travel, kitu yoyote. Unaweza enjoy kuwatch game ya ball. Unaweza enjoy tu kupiga walk. Unaweza enjoy kuspend time na watoi wako, but enjoy your moment. Enjoy your moment. Create your memory with whatever thing that makes you happy, or with whatever opportunity you get to enjoy. Enjoy, maze. Si kila siku maze. Utaenjoy saizi, kesho hustle na bustle zirudi. Lakini utakuwa ume enjoy your moment na itakuwa memory hapa maze. So tafadhali kaa tunaweza tu enjoy. Fanya nini? Tu enjoy. Nataka kuwapatia story yenye si fun sana, lakini story pia inaonyesha importance ya kuenjoy moment maze. Kuna msee anaitwa Paul Walker. Paul Walker mazee ni msee wa hizi Fast and Furious bana, hizo series. Huyu msee alikuwa ana enjoy life yake. Every moment angeget angeenjoy. Every moment angeget time na mtoi wake angeenjoy. Every moment angeget na mabeste wake angeenjoy. For him, enjoying moments was his big thing. Na alikuwa ana enjoy kila kitu alikuwa anafanya. Na hata akaget ndai mpya akaanza kuienjoy. Na hata in that enjoyment aka lose life yake juu hiyo gari ili lose control na akadie. But alienjoy every moment of his life. Ukisikiza mabeste wake wa Fast and Furious wakibonga, wanasema that guy lived his life. Hakuna time alikuwa anajieka down. Ana regret, analia, alikuwa ana enjoy kila moment. Hata vitu zikienda mrama, atatoka kwa hiyo space aende kwa space ya kuenjoy na ku request ujienjoy maze.
Ni muhimu kujienjoy. Sababu hii life hatujui itaisha when. Na hii ndio time tumepewa na God. So tafadhali jienjoy. Enjoy that moment. Because hiyo moment ni rare sana, hazitakuwa mob. So zinakam, make sure umezibamba. Venye Paul Walker alikuwa ana enjoy moments zake. Ama vipi? Hiyo ndio ya leo mazee. Wacha mimi ni enjoy mandhari ya huku Musanze in Rwanda. Na tukirudi mtaani tutaonana tena. Na tutaendelea kuspread hii message yetu ya positivity. Ama vipi? Positivity always. Peace out.